Msanii wa muziki wa Bongo Flava miaka 21 sio mchezo, Top in Dar es Salaam TID Mnyama ametupa lawama na shutuma akizielekeza kwa wasanii wote ambao wanaendekeza masuala ya starehe pasipo kuweza kujichanga wao na kuangalia namna ya kuweza kuisaidia jamii ambayo inaonekana kuwa na uhitaji, na badala yake wasanii hao wanawekeza hela kubwa kwenda kutafuta stage shows ambao wanacheza wakiwa utupu, yani nusu utupu, ukisema utupu maana yake kamili. Na kama haitoshi pia wanaonyesha na baadhi ya vinywaji ambavyo vinalewesha by the way, na baadaye watu hao wanatumia fedha nyingi sana katika kuweza kushadidia mambo ambayo sio ya msingi katika kile ambacho anakizungumza TID. Top in Dar es Salaam ameyazungumza hayo kwenye Nyota 21 show yake ambayo ilifanyika pale Area D Dodoma, na kama ilikuwa ni katika miaka 21 ya kuadhimisha na kusherehekea ukubwa wake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. TID kabla ya kufanya show yake pale jijini Dodoma alipata nafasi ya kwenda kutembelea katika nyumba mbalimbali ambazo zinaishi na watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, na baadaye akaweza kutoa msaada katika kile ambacho yeye mwenyewe anaonekana kuwa nacho na kutoa msaada katika uchache ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amembariki. Sasa ujumbe huo ameuelekeza kwenda kwa wasanii wote ambao wameonekana kuwa ni waumini wa mambo hayo ambayo yanaonekana kuwa ni ya kuvunja maadili, lakini pia kama haitoshi kushadidia mambo ambayo sio ya msingi. Ukijaribu kuyatizama zaidi ni kama yanakwenda kuvunja ule utamaduni bora wa Mtanzania ama utamaduni wa Mwafrika. TID amezungumza hayo na watu wengine wakajaribu kuweza kuioanisha hii na kuielekeza kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava DiamondPlatnumz katika kile ambacho kinazungumzwa, kwa sababu TID alisikika akisema kwamba anasema sijui kwa nini Mwenyezi Mungu hajawapa hela yeye watu wenye roho kama yeye. Yaani Mwenyezi Mungu alikuwa anatakiwa mpe hela TID kwa sababu roho yake always anaamini yeye ni nzuri na ingeweza kwenda kusaidia kutoa zaidi kwa walengwa wale ambao wanakuwa na uhitaji mkubwa zaidi wa fedha. Lakini cha ajabu Mwenyezi Mungu amewapa hela watu ambao wanaonekana kutokuwa na nyoyo za kusaidia watu. Yani kilichobaki wanaitisha matamasha yao, matamasha wanachukua watu ambao wanavaa nusu utupu, nusu uchi, yani umeona. Lakini pia wananunua vilevi, wanakunywa, wanasahau kabisa kama kuna watu wengine ambao wanaweza wakawa wanahitajia support yao kuhusiana na kile tu kidogo ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa amewabariki katika maisha ya kutafuta riziki ambao wao wenyewe wanaitafuta. Sasa hii ni connection. Tunaipigia mstari huu ujumbe, ni kama ujumbe ambao unaelekeza kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava DiamondPlatnumz, kwa sababu yeye ndo artist mkubwa ambaye anaandaa matamasha makubwa ambayo yanahusisha wasanii, umeona, na yanahusisha masuala ya watu kula bata by the way, sio vinywaji hivi ambavyo vinalewesha ni kawaida yani, unaona. Na hili tukio watu wamelipigia mstari na kuweza hizi tuhuma kuzielekeza kwenda kwa DiamondPlatnumz, though TID hajamtaja mtu, ni kwa sababu ya tukio ambalo liliwahi kutokea juzi kati hapa kwenye tamasha la Wasafi, lile tumewasha na Tigo Tour, kama unakumbuka, wakati Gigy Money alipokutwa na changamoto ya kuvaa nusu utupu, yani nusu uchi, kitendo ambacho kilifanya kituo cha Wasafi TV kufungiwa kwa muda wa miezi 6, lakini TCRA wakalegeza ile adhabu ambayo walikuwa wameitoa mpaka kufikia kifungo cha mwezi mmoja, na kufikia tarehe 1 mwezi Machi mwaka huu hapa tukaona tayari wamerudi kwa ajili ya kuweza kuendelea kutoa huduma za maudhui na burudani kama ambavyo wao wanavyosemaga kwenye falsafa na slogan yao, yani kauli mbiu yao. Kama haitoshi, TID Top in Dar es Salaam bwana amekuja na hoja nyingine baada ya hii kuonekana kama anaielekeza kwenda kwa DiamondPlatnumz. Amekuja na hoja ya watu kuimba muziki katika maudhui mazuri ambayo lengo kubwa ni katika kuendelea kutengeneza moyo wa maendeleo na kuifanya sanaa iwe ni kama kitovu cha uchumi kwa watu wengine. TID analalamika sana wasanii ambao wanaonekana kuimba lugha ambazo sio za staha, yani lugha ambazo zinaleta kwa namna moja ama nyingine mtafaruku wa kuweza kuibomoa jamii instead of kuweza kuijenga jamii. Kama ambavyo tunafahamu, msanii jukumu lake kubwa ni kuhakikisha anaisaidia jamii kuweza kuijenga kwa tungo zenye maudhui bora zaidi ambayo yeye anakuwa anaifanya, kama ambavyo tulishuhudia juzi hapa Professor J Stamina na 16 kwenye track ya Baba. Mheshimiwa Rais Magufuli akaja akatoa credit kubwa sana wakati ameenda kuzindua jengo lile la Channel 10 Tanzania, na akaomba nyimbo ya Baba. So alizungumzia tu mazingira ambayo yalikuwa yanaonekana, na kwa sababu watu waliijua ikawa ni rahisi zaidi wa watu kuweza kuimash up na ikawa Ikachezwa, though kumekuwepo na tag nyingi sana, artists wakiambia unaona sasa kumbe mkiimba nyimbo ambazo zinaonekana kuwa na maadili hadi viongozi wa nchi kabisa wakubwa wanakuwa na shauku ya kuweza kukusikilizeni, na hiyo inaendelea kukuza taaluma kwenye mazingira fulani. Ili wimbo wako uishi miaka mingi na ukubalike mpaka na Mheshimiwa Rais Magufuli, ya kupasa lazima uwekeze zaidi kwenye maudhui chanya na tungo zenye mafunzo kwenye jamii. Muziki bila matusi inawezekana, muziki bila kiki inawezekana. So unaweza ukazima kiki then ukawasha muziki. Sijui kama inaweza ikawa ni rahisi zaidi kueleweka. Sasa TID anasema anachukizwa sana na wasanii ambao wameonekana kuweza kuimba matusi kwenye jamii instead of tungo ambazo zenye mafunzo ya kwenda kwenye jamii. Lakini kinachofanyika sasa hivi, tungo ambazo zinafanywa ni zile tungo ambazo zinaenda kuvunja maadili walau ambayo ilikuwa imebakia kwa uchache kwenye jamii ambayo mimi na wewe tunaishi. Hapa hapa pia wadau wengine wanampongeza TID kwa aina ya ujumbe ambao yeye mwenyewe ameweza kuzungumza, na baada ya kuzungumza hili watu wanasema kwamba kuna watu ambao wamehusika hapa na kuna nyimbo zao ambazo zishawahi kufungiwa. By the way, katika trending tabs kubwa sana ambayo nimeona kwenye comment, watu wanajaribu pia kumzungumzia DiamondPlatnumz, Nay wa Mitego, unaona, na wasanii wengine wote ambao wamekuwa ni waumini wa kuimba nyimbo ambazo zinaonekana kuwa na tunzo ambazo au tungo ambazo hazina mafunzo yani. Unaona, matusi mengi sana yamejaa kwenye hizo track. Juzi kati pia nilimuona Juma Nature akilalamika nyimbo ya Marioo ile Mama Amina. Unajua ile ukienda mtaani ukisikia namna ambavyo watu wanakuwa wanaitikia, of course ni nyimbo ambayo majibu yake it's like kama matusi fulani hivi. So sasa kwa artist hao wa Kongo anasema kama hii sio jambo sawa, na ndio maana pia hata TID anasema anasikitishwa sana na wasanii wa namna hiyo na anachukizwa kinoma noma yani. Sasa ukimuuliza je, alishawahi kupata time ya kuweza kuwafuata na kuzungumza nao ili kuweza kuambia kuhusiana na kile ambacho yeye hakipendi, TID anasema kuzungumza na media tu yani. Yani yeye kuzungumza in a platform iwe ni social networks na namna gani, ujumbe wake unafika. And by the way lazima ujumbe ufike. Ni kama ambavyo sisi tunafanya hapa, tunatengeneza some sort of stories then inakuwa shared kwenye YouTube na watu wengine wanakuwa wanapata hizo trending kubwa kubwa tu ambazo zinatengeneza dhima ya kuweza kuipa njia, yes, hizo track bora au kuipa njia tungo za maudhui ambayo yanaonekana kuwa na jamii nzuri zaidi. Pia watu hapa wanaonekana kuweza kuioanisha sehemu ya sentensi ambazo TID amezizungumza kuhusiana na maudhui ama tungo zenye mafunzo kwenye jamii. Baada yake anazungumza hapa watu wa WCB, mfano mtu kama Vanny Boy na DiamondPlatnumz waliwahi kutoa nyimbo ya Mwanza Nyegezi ambayo tungo zake zilikuwa zimeakisi matusi kwa kiwango kikubwa sana, yani tofauti na tungo ambazo zilikuwa zimebeba mlengo wa kuweza kutoa mafunzo kwenye jamii. So TID kama TID anasema wasanii wa namna hiyo huwa wanamkera sana yani, na anatamani ujumbe uwafikie yani, kwa sababu yeye sio muumini wa kuweza kuimba matusi, kwa sababu anaamini pia tuna vitu vingi sana ambavyo jamii yetu inaweza ikahitaji kuwa inavipata yani. Instead of kuimba matusi, tunayo kazi kubwa sana ya kupush industry ili watu waweze kupata nafasi ya kuweza kusikia tungo ambazo zinazungumzwa kuhusiana na nyimbo sio za msiba, unaona ambazo zinaishi yani. Unajua sasa hivi pia hata misiba ambayo imekuwa inatokea mara nyingi nyimbo za kufariji zimekuwa zinacheza zile nyimbo za way back sana yani, za kina TID, unaona kina AY Ambwene Yesaya, nyimbo za zamani sana. Hii ni kwa sababu labda inawezekana sasa hivi wasanii wengi wanafikiria zaidi tungo ambazo zinakwenda kuakisi katika mlengo wa kuweza kuifahamisha jamii kuhusiana na mambo ambayo yanakuwa yanaendelea. Unaona, so ieleweke hivyo. Na TID anakuwa supported pia na mshikaji wetu wa kuitwa Professor J, mbunge nje ya bunge. Anasema yeye ni muumini wa muziki bila kiki, yani inawezekana, kwa sababu anaamini tukitengeneza kitu kizuri jamii inakuwa inanufaika katika mazingira mazuri, inanufaika kwenye eneo la kwanza, wanapata burudani kali ambayo imebeba tungo zenye mafunzo kwenye jamii, lakini pia wanaburudika, unaona, na kama haitoshi pia wanapata msingi wa kuweza kuelimika ili maisha mengine yaweze kuendelea. Sasa watu wanasema endorsement ya namna hii na heshima kubwa mno ambayo inaendelea kutoa moyo kwa kupigania malengo ya kuirudisha muziki wa Bongo Flava kwenye mstari sahihi wa mawazo chanya, inahitaji jitihada kubwa sana kati ya wewe mdau pamoja na msanii. Unanielewa? Kuelimisha jamii na kufundisha maadili mema kwa kizazi hiki na kizazi kinachokuja kwa lugha ya staha bila matusi, mabomu juu ya mabomu yani. Inabidi na haya yote yanaweza akawezekana. Muziki mzuri bila kiki inawezekana. Top in Dar es Salaam anaanikiza na anasema kwamba DiamondPlatnumz, Nay wa Mitego, unaona Rayvanny, akina Marioo, Umeona, na wasanii wengine wote ambao wamekuwa waumini wa kuweza kuimba nyimbo ambazo zinaonekana kuakisi masuala ya matusi waache mara moja, kwa sababu hayuko radhi kuweza kuzinguana na baadhi ya watu ambao wanaonekana kuwa ni waumini katika eneo hilo. Hiyo kwako unasemaje bana? Unaamini game yetu inahitaji aina gani ya maudhui yani? Licha ya kwamba endorsement kubwa, yani kupata heshima kubwa kama ambayo heshima aliyoipata Stamina, Professor J pamoja na 16 kutokea kwa Mheshimiwa Rais Magufuli kuikubali nyimbo yao ya Baba. It is not a joke start. Lazima uwe una nguvu kubwa sana kuweza kutengeneza muunganiko kwenye hicho ambacho kinaonekana. Burudani na elimu. Wimbo inawezekana ukawa ni mzuri sana, lakini tungo ambazo zinakuwa zinatengeneza zinakuwa so fresh. So just about the best kid kwa manufaa ya kizazi hiki na kizazi kinachokuja. Strictly hip hop, strictly bongo flavor na kila kitu kinakuwa on point. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki.